Katika hafla hii ya uzinduzi wa tamasha hili la Maasai Festival ambalo limelenga kutumia shughuli za utamaduni wa jamii ya Kimasai kwa ajili ya kukuza utalii. Tulipopata mwaliko huu hatukusita kabisa. Tulikubali kwa sababu kwa sasa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tunaendelea kuandaa mkakati wa pamoja ambao umelenga kutumia shughuli za utamaduni, sanaa na michezo kwa ajili ya kukuza utalii.
Wizara yetu masuala ya utalii imetekeleza mikakati mbalimbali inayolenga katika kupanua wigo wa mazao ya utalii ikiwemo utalii wa utamaduni. Maasai Festival ni moja ya mazao ya utalii wa utamaduni. Makabila Tanzania yasiyopungua 120. Haya yote yana mila, yana desturi. Kwa hiyo huu ni mmoja tu wa mfano wa Maasai Festival. Sekta ya utalii nchini imeendelea kukua na kuimarika katika vipindi mbalimbali kabla na baada ya athari ya Uviko 19. Janga hili lilikabili dunia kuanzia mwisho wa mwaka 2019 hadi mwaka huu. Sekta hii imekuwa miongoni mwa nguzo muhimu katika uchumi. Sasa hivi utalii unachangia takriban asilimia 17 ya pato la taifa, lakini asilimia 25 ya fedha za nje. Utalii unaleta ajira za moja kwa moja, watu wanaajiriwa, lakini pia zisizo za moja kwa moja, indirect.
Tumia Masai kwa sababu amedumu kwenye tamaduni zake kwa miaka yote. Sisi wote tunajua na sisi wote ni mashahidi. Ukivaa vazi la Kimasai unapopita kokote, kila mtu anafurahi kukuona na anakuambia umependeza. Nafurahi sana kuona Maasai Festival inaenda kufungua milango ya watalii, inaenda kufungua milango ya wafanyabiashara wa utalii, inaenda kufungua milango ya kila mahali, inaenda kuongeza pato la serikali. Tumeona serikali inahamasisha kuongeza mapato, hivyo Maasai Festival inaenda kuongeza pato la nchi na kuongeza ajira kwa vijana. Maasai Festival itaenda kusaidia kuongeza pato la ajira kwa vijana, kwa sababu tunategemea kuwa na event kubwa mwezi wa 8 mwakani, na tunategemea wageni wengi, na tumeshaongea na tour operators wengi duniani ambao tunategemea zaidi ya wageni 1500 wote kutoka nje ya nchi.